Sauti
Yani kinatoa sauti na mimi naongea nacho, ananiambia huyu hapa ndio mzimu, mzimu anaongea. Na hao hapo hivyo ukiongea nao, yani ni watu ambao wameshakubariki hadi muda upo katika utawala wao, na hakuna kitu chochote kitakachokuzuru wewe katika hii dunia.
Na walitumia lugha ambayo unatumia.
Yani wanatumia lugha ambayo unayoitumia mimi, hata kama ukienda unaongea lugha gani, na wenyewe wataongea lugha hiyo hiyo ili wewe uendane nao. Nikaa nimesema kweli hapo ndo nikaa nimeona kabisa hadi vinyago kumbe vinaongeaga, yani nasikiaga tu vinyago kumbe hadi vinaongea kweli. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimepiga piga piga pale soda kama nitengenezea dawa, kama imefika kitu saa 6 au saa 7, akaniambia naenda makaburini, akanipa ile kopo. Nikaanza kwenda makaburini. Sasa kila nikienda nasikia ni kama watu wanaongea. Kuna unajua ile kwa mfano yani watu wakiwepo wanaongea kama upo kwa mbali, watu wakawa wanaongea, yani wewe maneno watu wakawa wanasikia, na watu wakawa wanasikia kama wanamungunya, yani wakawa kama wapo wengi tu wanaongea, ila yale maneno mbona kama nasikia sauti ya watu kama wanaongea, ila yale maneno hayasikiki. Kila nikikaa nikisikilizia maana naona kimya. Alafu mwisho wa siku nikienda nasikia kama watu wanacheka. Yani naenda tena nasikia hiyo sauti kimya. Yani nasikia kama mtu ananifuata vile kwa nyuma na nimeshaambiwa nisiangalie kwa nyuma. Yani mtu kama ananifuata vile kwa nyuma, yani kama anataka kunishika. Na nilikuwa najiuliza kwamba hivyo vitu ni vya ukweli ama kwa sababu ni uoga niliokuwepo nao mimi ama vipi, kwa sababu ndio vitu naanza kwa mara ya kwanza. Inabidi kwamba upate changamoto nyingi sana na uwe muoga. Yaani kama najiuliza ama ni uoga wangu tu. Yani kama mtu ananishika, ni kama mtu anakuja anatembea. Yani kama mtu, yani tuseme kama mimi napishana na mtu. Yani kama mtu ananigonga bega anapishana na mimi, hata kama ananigonga bega mbona mimi simuoni? Yani naona kama watu wanakaa wanabishana, wewe nini na nini, wanabishana wanacheka. Yani nilikumbana na vitu vingi sana hadi nafika kaburini. Yani mwisho wa siku baada ya kwenda kufika mbele, nikawa nimekumbana na mtu ambaye ni mrefu, sijawahi kumuona. Yani mtu ambaye ni mrefu, naona tu miguu, sioni kiuno, sioni kichwa. Ni mrefu zaidi ya maelezo. Sasa nikabaki najiuliza hapa, nikisema nikimbie hapo nitakuwa nimevunja masharti na nitakuwa nimeangalia nyuma nafanyeje.
Umevunja masharti.
Nilivyomuona tu ule mtu kule, nikabidi na mimi nipunguze mwendo, nikasimama. Ule mtu anisogelee ama nini, na mimi nikaganda, simsogelee nini. Yani hapo mwili mzima nilipo natetemeka, unajua kutetemeka, kojo mara ni kojo, mara sijui kwamba nasikia haja kubwa, mara haja ndogo, yani mimi mwenyewe natetemeka. Ni mara ya kwanza namuona mtu, ila nasikiaga tu mtu anakuambia bani, mimi usiku nilikumbana na mtu mrefu, alafu sioni kichwa, sioni nini, ila naona tu miguu. Yaani huyo mtu ndo ambaye nilionana naye mara ya kwanza, ndo natoka kwa mganga hiyo saa 7 usiku naelekea makaburini, baada ya kuniagiza kwamba nikachukue udongo wa makaburini kwenye pembe nne za kaburi.
Mbali na dawa ya ujasiri uliopewa.
Yani mbali na hiyo dawa ujasiri ambao niliopewa, ila yani hadi mimi mwenyewe nikaa nimesema huko napokwenda, ila mimi moyoni tu Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Yani mimi kitu ambacho ninachokililia tu yani nipate tu zile hela basi. Yani kitu ninacholilia tu ni utajiri. Mimi shida yangu tu mimi nipate tu utajiri. Yani afanye anavyojua yeye, kama ataniua, kama ataninyonga, ila mimi shida yangu ni utajiri. Hata kama akiniua mimi nizipate tu hizo hela moyoni pale, ila zile hela na zenyewe zinanipa ule moyo kwamba bana nenda hela zenyewe zinanipa ujasiri, ukirudi hapo ukifeli au utazipata hizi hela na watu watazidi kukudharau na huyo mwanamke utampataje. Kwa hiyo nikikumbuka yale mambo ambayo niliopitia, mambo ambayo alininyanyasa yule mwanamke, na mimi napata nazidi kupata tu ujasiri, bora nifie tu mbele ya safari. Kweli nimeenda namsogelea taratibu, yani taratibu taratibu, naenda namsogelea yule taratibu, hivyo hivyo mdogo mdogo taratibu, kwa sababu muda ambao nimeenda huko makaburini, nimeenda kama nilivyozaliwa, sijaenda na nguo ama nini, taratibu taratibu taratibu. Mwisho wa siku kama nataka kumsogelea hivi yule mtu akamefanyaje, akamepotea. Alivyopotea nikafaa kama nastuka kama narudi nyuma, ila sijaangalia nyuma, nilifaa kama nastuka kama narudi nyuma hivi, nasikia moyo unaenda unagonga hivi, mapigo ya moyo. Sasa nikajiuliza hapa mimi nafanyaje? Nikaa nimekaa, nikaa nimefikiria, nikaa nimesema basi sio kesi, nikaa nimetoka hapo, nikaa nimesogea kusogea, mwisho wa siku nikaa nimefika makaburini. Nilipofika makaburini pale, nikaa nimekuta kaburi moja limewashwa mishumaa na limewashwa udi. Alafu katika hilo kaburi kumekaa mtu mmoja ambaye ni mwanamama, ambaye ni mzee ambaye ameshazeeka, yani ni mtu ambaye anatisha na ana sura mbaya sana, na niambia nisiogope, nisipige fujo ama nisifanye kitu gani, nifanye tu kitu kilichonileta. Ndio nikaa nimekubana na huyo mwanamama, yani ana sura moja mbaya sana. Yaani hajaongea ila amekaa kwenye kaburi, afu kaburi limewaka nini? Limewaka mishumaa pale. Mimi nikaa nimefika kwanza pale makaburini, nikaa nimechukua ule mchanga kama nilivyo.